Kwamba umehesabiwa, kwa hiyo na ndoa inaishia pale. Kwa hiyo makundi haya ni ya msingi sana wakati wa zoezi hili, na mtatupa mengi namna gani tuende huko ili tukafanye kuhesabu watu. Watanzania wanaoishi nje ya nchi tunawahesabuje usiku wa kuamkia siku ya sensa? Tunafanya refacto. Walioko nje ya nchi tunawafanyaje? Ni sensa ya kwanza tunataka tuhesabu Watanzania walioko nje ya nchi. Tutawahesabu kabla ya sensa yenyewe. Kwa hiyo tutapeleka fomu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, watatujazia, alafu tutakuja kuwaita. Ni sawa kama tunapopiga kura. Nchi kama ya Kenya wanapeleka wale wanahesabiwa, alafu wanakuja tunawajumuisha kujua Watanzania wale wanaoishi Uingereza, wanaoishi wapi. Na itategemea kamati kuu ya sensa chini ya waziri mkuu watakavyoona inafaa. Lakini sisi tutatoa kwa sababu ni Watanzania na wakirudi huku wanatumia rasilimali zilizoko, ni lazima tuwajue wako wangapi. Nizungumze hili swala la waheshimiwa wabunge wahusike kwa kiasi gani katika kutoa elimu na vifaa hivi vinatolewa vipi. Niseme kwamba waheshimiwa wabunge, kwa kweli mimi nitatoa ushauri. Kwa kweli tunawahitaji mfanye kazi hii kweli kweli. Bila waheshimiwa wabunge kushiriki kwa 100% kwenye kuhamasisha, na tunaanza hili zoezi la pilot, ina maana hatutafanikiwa. Na vifaa hivi vya vishikwambi ni lazima mpewe, kwa sababu ni lazima kunatengenezwa dashboard. Sasa dashboard hii mtafuatilia vipi? Ile dashboard mtaifuatilia vipi kujua kwamba hao watu kweli wamehesabiwa? Zile fulana zile tunazokwenda kutengeneza, fulana zile tutazitengeneza namna gani bila mheshimiwa mbunge naye kupewa na kofia ile ya kuhesabu watu? Lazima kae na koti lile, lazima kae nalo. Na pia kumpromote mheshimiwa rais wetu, kwa sababu hii ndio sensa yake. Samia na sensa. Mbona tulikuwa tunaandika hivyo? Kikwete na sensa. Na hii naye Samia na sensa. Naye afahamike kwa sababu ni sensa yake ya kwanza na ni ya sita. Hatutakubali kuona kwamba sensa hii ina fail. Tunataka tuone sensa hii inakwenda hivyo. Yeah. Kwa hiyo mimi niseme hivi vifaa mlivyozungumza vitakapokuwa vinanunuliwa mheshimiwa, niseme tu kwamba wote tutapewa kwa sababu mko kwenye kamati ile, kamati ya halmashauri, wabunge ni nani? Ni wajumbe. Kwa hiyo kama wewe ni mjumbe, definitely wewe ndio unayepanga sasa kila kitu. Hata fedha ile kwa ajili ya transparency, ile fedha inayoletwa kule transparency itakaa mezani, mpange wenyewe. Sio kama ile hela inaenda kufungiwa kwa dedi, haifungiwi kwa dedi ile hela.
Mwenyekiti, nikushukuru kwa fursa hii, na mimi sitazungumza mengi kwa sababu mtakwimu mkuu amefafanua mambo mengi ambayo waheshimiwa wabunge walitaka kuyafahamu. Labda kwa ujumla wake ni washukuru waheshimiwa wabunge kwa kuja, maana mngeweza kuitwa alafu hamkuja, ingekuwa mtihani kupata ufafanuzi, lakini pia kwa utayari wenu wa kushirikiana na ofisi ya takwimu katika zoezi zima la sensa. Kwa hiyo huo utayari ni wa muhimu sana, na ninyi kama wawakilishi wa wananchi, kwa namna mlivyoeleza hapa kwamba kila mmoja yuko tayari kwenda kuhamasisha, naamini mtalifanya zoezi la sensa kuwa rahisi zaidi kuliko kama msingekuwa mmeshirikishwa. Kwa hiyo nawashukuru kwa huo utayari, lakini pia nimshukuru mtakwimu mkuu pamoja na ofisi nzima kwa kuona umuhimu huo wa kushirikisha wabunge kwenye hili zoezi zima, lakini pia kwa kuona kwamba yale maeneo tunayotoka na sisi tukawe sehemu ya hilo zoezi itarahisisha zaidi, kwa sababu tutakuwa sehemu ya ile taarifa inayotoka kila wakati na kujua mipango. Kwa hiyo mambo mengine ambayo pengine mmetufunza hapa na hatujapata nafasi ya kuuliza, tumeyashika kichwani. Tutakapoenda kule sisi tunaweza kuwa ni watu ambao pengine tunauelewa mpana zaidi kuliko wale wenzetu watakaokuwa wanashiriki kwenye hizo kamati, na kwa hivyo tutatumia elimu hii ya muhimu sana mliotupa, ikiwa ni pamoja na kuelewa namna ya kuzitazama hizi takwimu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tunazisema sasa hivi hapa kwamba zilikuwepo kwenye zile sensa za huko nyuma, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tumeshiriki, kwa hivyo changamoto zingine tutakuwa tunazimaliza huko huko, maana tutakuwa sehemu ya hili zoezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo mmetupa, na kwa sababu tunaendelea kutafakari na mwenyekiti wetu yuko hapa, Bila shaka, kwa sababu tunapomaliza.